Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Hiyo ni kauli mbiu ambayo hutumiwa na jimbo la Ilemela, halmashauri pamoja na wilaya kwa ujumla, kwa wananchi, ushirikiano wao mzuri baina yao, madiwani, mbunge, halmashauri pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ili kutekeleza mipango yake thabiti ya maendeleo ambayo kwayo hutokana na ushirikiano mzuri kati yao. Ushirikiano huu unadhihirika pale ambapo halmashauri hii inapopata hati safi kwa mara 5 mfululizo. Lakini hii pia matokeo mazuri katika sekta ya elimu, kitendo ambacho naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali TAMISEMI Mheshimiwa Josephat Kandege anaweka bayana hilo baada ya kutembelea halmashauri hiyo na kupata fursa ya kuzungumza na wafanyakazi.
Sehemu yeyote ambayo ukikuta zinapatikana hati safi, tafsiri yake ni kwamba mkurugenzi wa eneo husika anajitambua. Mkurugenzi anajitambua pale ambapo Chief Internal Auditor kwenye kitengo chake, kwa sababu ndiye anakuambia sehemu gani kuna uchafu, tufanye usafi kabla hajaja mkaguzi mkuu kutoka CAG. Sasa kwa wakurugenzi wasiojitambua wanadhani kwamba mkaguzi wa ndani, na wanakuwa wakitumia maneno kwamba ni mnoko, si ndio? Kwamba huyu mnoko. Sasa mnoko, bora mnoko anayekwambia hapa mzee, hujapendeza, tufanye hivi ili tupendeze. Zikipatikana hati chafu mara mbili, tunaanza kujiuliza mkurugenzi huyu anatosha au hatoshi? Lakini kwa Ilemela sina hata sababu ya kuuliza ofisi ya mkaguzi wa ndani iko wapi, kwa sababu ofisi ya mkaguzi wa ndani ni hati safi. Elimu oye! Hongereni sana Ilemela kwa nafasi mloshika ya ufaulu kimkoa na kitaifa. Hongereni sana.
Pia alipata nafasi ya kutembelea baadhi ya miradi inayotekelezwa na manispaa na kujionea utekelezaji wake. John Wanga ni mkurugenzi manispaa ya Ilemela ambaye hapa anashukuru ujio wa Mheshimiwa naibu waziri, lakini pia akigusia baadhi ya faida za miradi inayoendelea kutekelezwa.
Tunachukua fursa hii sisi halmashauri ya manispaa ya Ilemela kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri Josephat Kandege kwa kufika katika halmashauri yetu kufanya ziara ya kikazi na ameweza kujionea shughuli za maendeleo tunazozifanya. Na pili, tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa ushirikiano mkubwa anaotupa katika kufuatilia shughuli za maendeleo kwa ajili ya wananchi wa jimbo lake. Na tatu, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupatia miradi hii ya kimkakati. Tumepata barabara za lami, ilikuwa ni ahadi yake mwaka 2015 wakati anaomba kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Ilemela au halmashauri ya manispaa ya Ilemela kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliwaahidi barabara ya Sabasaba Kiseke Buswelu na zile barabara zingine ambazo zote mmeziona. Na mmeona hata kuna barabara nyingine mpya inayojengwa kutoka pale VETA kwenda Buswelu mpaka TX. Kwa hiyo hizi zote ni maendeleo. Lakini pia kwa mradi huu mkubwa mnaouona hapa. Mradi huu ni mkubwa, thamani yake ni shilingi bilioni 26.7. Kwa hiyo mradi huu wa kituo cha mabasi na maegesho ya malori kwetu sisi tunaona kwamba ni mradi wa kimkakati ambao utatuwezesha kupata mapato ili tupunguze kwa kiwango fulani utegemezi kwa serikali kuu, kwa maana kwamba tutaweza kutokana na fedha zitakazopatikana hapa, tutaweza kujenga zahanati, tutaweza kujenga madarasa, viti na meza tutaweza kuvitoa kwa watoto na mambo mengine ya kuwahudumia wananchi tutaweza kuyafanya kutokana na fedha tutakazozipata hapa. Lakini pia tutasogeza huduma ya usafiri kwa wananchi. Kwa hiyo hii pia ndio faida ya mradi huu mkubwa. Mradi huu utasaidia wananchi kupata mara staha pa kupanda mabasi kusafiri katika maeneo wanayoenda. Kwa hiyo tunategemea mradi huu mkubwa utahudumia mabasi 300 kwa siku, lakini utahudumia pia malori 150 kwa siku. Kwa hiyo mapato yatakayotokana na mradi huu yataiwezesha sana halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela Kuendesha shughuli zake za kuwaletea wananchi maendeleo.
Na mwisho, Mheshimiwa Kandege akatoa mjumuisho wa ziara huku yakiwemo maelekezo ya wilaya pamoja na nchi nzima kwa ujumla.
Kimsingi nimefarijika na kazi nzuri ambazo zinafanywa kwa usimamizi mzuri wa mkurugenzi, lakini pia na Mheshimiwa DC. Kwa ujumla hakuna hata mradi mmoja ambao unaenda unasema sasa huu hauko katika viwango ambavyo ulitarajia. Nimepata fursa ya kuwatembelea wajasiriamali kwa maana akina mama kule wanafanya kazi nzuri sana, na tumekubaliana na mkurugenzi amelipokea kwamba wale wanahitaji kuongezewa mtaji kutoka milioni walizonazo 10, tamaliza mkopo wataongezewa milioni 20, ambapo manake tunatarajia kwamba sasa watafanya ujasiriamali wao kwa kiwango kikubwa, na bahati nzuri wamekuwa wakirejesha vizuri, na wameahidi kwamba hata hichi kiasi ambacho watakuwa wamepewa watarejesha kwa wakati ili kiweze kuzunguka kuwasaidia na wengine. Lakini pia pata fursa ya kutembelea ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari Usweru. Kazi imefanyika nzuri. Tumeelekezana kwamba ni vizuri sasa kukawa kumalizia maeneo ambayo bado, ikiwa ni pamoja na kuweka ceiling board, lakini kuhakikisha pia na umeme unaingia ile vile vyumba viweze kutumika kwa wakati wote, tusiwe na kisingizio kwamba vijana wanashindwa kutumia kwa sababu eti labda kuna kiza. Na kwa manispaa ya Ilemela inaonekana kwamba mpaka sasa hivi watoto kama 93% wamesharipoti wale ambao walikuwa wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo bado tuna 7%. Tumeelekezana, bahati nzuri na Mheshimiwa DC amekubali kwamba atafuatilia hao 7% ambao wanatakiwa kuwa madarasani, lazima warudi madarasani, na wasipoingia madarasani Mheshimiwa mkuu wa wilaya atachukua hatua ya kuwakamata wazazi wa watoto ili watoto waweze kuwa madarasani, kwa sababu ikishapita kipindi cha mtoto kuwa shule hakuna namna nyingine, utalazimika kuhangaika. Lakini alitakiwa asome, muda wa kusoma ukasema nafanya kazi zingine ambazo sio kwa wakati huo, sio mwafaka. Kwa ndio maana tukisema tunawapenda na tukawaacha wasisome, tutakuwa hatuwapendi, tutakuwa tunawadanganya. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mtoto ambaye anatakiwa kuwa shule awe shule. Na hii naomba nichukue fursa hii iwe ni agizo kwa Tanzania nzima, waheshimiwa ma-DC wote, wakurugenzi wote wahakikishe wale watoto wote ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaposema elimu bure anahangaika fedha inaenda, alafu yeye anayepelekewa bure hataki kupokea. Ni sawa na ambavyo tuseme mgonjwa anaumwa unampelekea uji alafu anasema hataki kunywa, unamnywesha kwa kumlazimisha kwa sababu unataka aishi. Ukisema unampenda ukasema asinywe uji kwa sababu analalamika, utakuwa humpendi, utakuwa unamwambia unampenda lakini unamdhihaki.
Kituo bora cha matangazo, Kituo bora cha matangazo. Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali.